Na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Today we want to pray to that the Lord will rid us of every spirit that is causing problems in our lives.
Leo tunataka tuombe ili Bwana aondoe ndani mwetu kila roho inayosababishia matatizo kwenye maisha yetu.
See, we're not just going to pray that the Lord will free us from some sickness or from some poverty.
Kwa hiyo sio kuomba tu kwamba Bwana atufungue kutoka kwenye magonjwa fulani au maskini.
What we want to do today is to break the altars, the demonic altars, the witchcraft altars.
Tunachotaka kufanya leo ni kuvunja madhabahu za kipepo, madhabahu za kichawi ndani ya maisha yetu.
Because if we don't get rid of those altars in our families,
Kwa sababu kama hutaondokana na hizo madhabahu kwenye familia zako,
the spirits will make sacrifices on them again, and the sickness will come.
Hayo mapepo na hiyo mizimu itaendelea kutoa sadaka juu ya hizo madhabahu na magonjwa na matatizo yatakujia.
You see, when Gideon
Wakati Gideoni
wanted to make Israel victorious over their enemies,
alipotaka kufanya Waisraeli kuwa washindi juu ya maadui zake,
he first destroyed the altars in Israel.
Kwanza alivunja madhabahu kule Israeli.
If you read Judges chapter 6 from verse 28 going,
Ukisoma Waamuzi sura ya 6 kuanzia mstari wa 28 na kuendelea,
you see how Gideon destroyed those altars.
utaona jinsi Gideoni alivyovunja hizo madhabahu.
And so when he went into battle,
Na tunapoenda vitani, alipoenda vitani akapata ushindi.
he became victorious. If you want to be victorious over your sickness, over the witches, over your poverty, over the trouble, problems in
Kama utakuwa mshindi juu ya magonjwa yako, juu ya wachawi, juu ya umaskini ulionao, juu ya matatizo ulionayo, juu ya shida mbalimbali,
first destroy those altars.
Kwanza vunja hizo madhabahu.
So that is what we're going to do.
Kwa hiyo ndicho tunaweza kufanya,
But that the Lord will give us strength.
ili Bwana atupe nguvu,
That the Lord will strengthen our hand.
ili Bwana atie nguvu imara mikono yetu.
We need to repent.
Inabidi tutubu.
You see, when King David,
Unajua wakati mfalme Daudi,
the reason in Psalm 51 verse 5,
Sababu ya Zaburi ya 51 mstari wa 5,
he said, "In sin I was born, and iniquity did my mother conceive."
alisema nalitungwa mimba hatiani, katika uovu mama yangu alibeba ujauzito wangu.
That was because of the sin of fornication
Ni kwa sababu ya dhambi ya uzinzi
in which he was born.
ambayo alizaliwa kwayo,
He went and took somebody's wife
na yeye mwenyewe akaenda akachukua mke wa mtu mwingine na kuua huyo mtu.
and killed that somebody. You keep on stealing.
Unaendelea kuiba, una tabia ya wizi,
You keep on telling lies.
labda unaendelea na tabia ya uongo,
Because the spirit of stealing is in your family.
kwa sababu roho ya wizi iko ndani ya familia yako,
The spirit of fornication is in your family.
labda roho ya uzinzi iko kwenye familia yako, labda roho ya umaskini iko kwenye familia yako,
The spirit of poverty is in your family. And the witches are always sacrificing on the altar in the family home.
na wachawi wanaendelea kutoa sadaka kwenye zile madhabahu kule nyumbani kwenu.
So destroy those altars
Kwa hiyo teketeza hizo madhabahu alafu uwe huru.
and you will be free. So shall we also acknowledge that we have sinned against the Lord?
Kwa hiyo hebu tukubali tukiri dhambi zetu mbele za Bwana.
We are not going to say that it is your parents who did it, so you are also doing it.
Hatuendi kusema kwamba wazazi wako ndio walifanya, kwa hiyo na wewe unafanya.
If your parents did it, if your ancestors did it, because of your baptism, you are not supposed to do it.
Kwa kama wahenga wako walifanya au wazazi wako walifanya, kwa sababu ya ubatizo wako wewe hauruhusiwi kufanya hayo.
So shall we ask for forgiveness And we ask for forgiveness for our ancestors who have done all those wrong things.
Kwa hiyo hebu tuombe msamaha kwa ajili yetu na wahenga wetu waliokufa kwa kufanya mambo kama hayo. Kwa hiyo tutaomba msamaha kwa ajili ya wahenga, tukiwajumuisha wazazi wetu upande wa baba na mama ambao walijihusisha na imani za kishirikina na matambiko ambazo zimepelekea vizazi vyetu kuingia katika roho za kipepo. Hebu tuende mbele za Baba tutubu kwa ajili ya wazazi wetu hao. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, nakuja mikononi mwako. Ninakuja mimi Baba nikitubu kwa niaba yangu mwenyewe na wazazi wangu upande wa baba na upande wa mama. Baba, ninaomba utusamehe kwa ajili ya uovu ambao tumeutenda, kwa ajili ya matambiko na mazindiko ambayo yamefanyika, kwa ajili ya madhabahu za kuchinjia mbuzi na kumwaga pombe ambazo zimekuwa kwenye familia yetu. Baba, ninatubu kwa ajili ya sadaka zilizomwagwa kwenye familia yetu, sadaka za pombe, sadaka za maji, chakula, unga, sadaka za vinywaji, sadaka za damu ya watu, kuku, ng'ombe, mbuzi, sadaka mbalimbali ambazo zimetolewa kwenye familia yangu Bwana, upande wa baba yangu na upande wa mama yangu. Baba, ninatubu kwa ajili ya wahenga wao ambao Bwana wameshiriki na kufanya ibada za kimila, ibada za kimatambiko. E Mungu, ninaomba utusamehe. Sema, Bwana Yesu, naomba msamaha kwa ajili ya dhambi za wahenga wangu, ambayo kwa ajili ya dhambi zozote walizozifanya dhidi ya binadamu wengine ili kutimiza masharti ya nguvu za giza. Yamkini waliua watu, walidhulumu au waliotoa sadaka. Hebu tuende kwa ajili ya kwa toba kwa ajili ya damu zilizomwagwa na wanafamilia yetu. Yamkini waliua watu, walitoa mimba kwenye familia, kulikuwa na tabia ya kutoa mimba, na yamkini hizo mimba zimetumika kama sadaka. Baba, tusamehe kwa ajili ya damu za watu zilizomwagwa, kwa ajili ya dhuluma ya roho za watu ambazo zimefanyika. Bwana, natubu kwa ajili ya dhuluma, kwa ajili ya damu, kwa ajili ya umwagaji wa damu kwenye familia yangu. Baba, natubu kwa ajili ya utoaji wa mimba ambao umekuwa ukifanywa na wanafamilia. Yamkini umepelekea kwamba damu ya watu imekuwa ikilia juu yetu. Baba, natubu kwa ajili ya damu zisizokuwa na hatia ambazo tumezimwaga kwenye familia zetu. Baba, naomba msamaha Bwana. Ninatubu kwa ajili ya yule umwagaji wa damu upande wa baba yangu na upande wa mama yangu. Ninatubu kwa ajili ya damu zozote ambazo Bwana zilimwagika na zikaleta maovu juu yetu, ambazo sasa zinalia, zinadai Mungu. Tunatubu Bwana kwa ajili ya uovu huo. Yamkini magonjwa yanayotusumbua kwenye familia yanatokana na damu, yanatokana na dhuluma, yanatokana na mateso tuliyowapa watu. Yamkini kuna wazee wetu walijiingia kwenye vita na kule vitani wakaua watu wasiokuwa na hatia. Baba, natubu kwa ajili ya angamizi hayo Bwana. Naomba uwasamee Bwana, utusamee Bwana. Sema, Bwana Yesu, natubu kwa ajili ya makubaliano yoyote katika familia, kwa ajili ya wale wachawi, waganga ambao wanaendelea na dhambi zao na wanaoendeleza agano lililofanywa na wahenga. Bwana, naomba utusamehe. Hebu twende kwa ajili ya toba, kwa ajili ya waganga, wachawi na watu wote wanaendelea kutambika. Yamkini huko hapa, lakini kuna watu wanatambika kule kwenu, wanatoa sadaka za watu, wanatoa sadaka za mbuzi, unga, kuku, wanatoa, wanakuombea kwenye makaburi. Baba, natubu kwa ajili ya ndugu zangu na ukoo wangu, upande wa baba na upande wa mama, ambao bado tunaendelea na wanaendelea na matambiko, wakiomba wafu, wakienda kutoa sadaka kwenye makaburi, wakienda kutoa sadaka kwenye madhabahu. Baba, natubu kwa ajili ya madhabahu zilizoko hai ambazo bado zinadai sadaka ya pombe, ambayo imesababisha walevi kwenye familia yetu, imesababisha umaskini kwenye familia yetu. Natubu kwa ajili ya wale watu walio kwenye familia wanaoendeleza maagano, wanaoendelea kutambika kwenye ukoo wa baba yangu na ukoo wa mama yangu. E Bwana, naomba uturehemu, naomba utusamehe kwa ajili ya uovu huo. Baba, naomba ututakase kwa ajili ya damu hizo zinazomwagika, kwa ajili ya masadaka yanayoendelea. E Mungu, natubu kwa ajili ya hizo madhabahu ambazo bado zinadai, ambazo bado zinalia.
Ambazo ninahusishwa kwayo kwa namna moja au nyingine, nikiwa najua, nikiwa sijui. E Bwana, naomba utakase kwa damu ya Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninatubu kwa ajili yangu na wahenga wangu na watoto wangu na wajukuu zangu kwa ajili ya dhambi za kutokusamehe, uasi, hasira, ukorofi, kiburi ambazo zimesababisha kifungo cha nafsi na mateso katika familia yangu. Hebu tena mbele za Mungu, tubu kwa ajili ya kutokusamehe kutoka kwenye familia, hasira, kiburi, yamkini ndugu hawaelewani. Tubu kwa ajili yao, tubu kwa ajili ya ndugu kutokuelewana. Baba, utusamehe kwa ajili ya kiburi na hasira, kwa ajili ya kutokusamehe katika familia yetu. Baba, ninatubu na naomba msamaha. Mungu mfalme wa mbinguni, utusamehe Mungu mwenye nguvu, utusamehe Mungu mwenye enzi, kwa ajili ya dhambi hizi Bwana, ututakase kwa damu ya Yesu, kwa ajili ya ukorofi, kwa ajili ya uasi ulioko kwetu, kwa ajili ya matengano yaliyo kwenye familia. Kama ndugu zako hawaelewani, tubu kwa ajili ya kisasi, tubu kwa ajili ya ugomvi. Kama kuna ndugu hawaongei kwenye familia, tubu kwa ajili ya hiyo hali. Kama kuna ndugu hawapatani, kuna roho ya ulevi kwenye familia, tubu kwa ajili ya hiyo hali, ili Bwana atusamehe. Sema, damu ya Yesu itutakase.
Na kumngamia Mungu Mwenyezi.
Tuombe. O God, who chose the Blessed Virgin Mary, full of your grace, from among all women, to become the mother of your Son, our Redeemer, mercifully grant that, venerating her most holy name, we may escape the dangers of this present age and obtain with her eternal life. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tusikilize somo. Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 4 aya ya 13 mpaka aya ya 13, ya 16 mpaka ya 18. Ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahimu na uzao wake, si kwa sheria, bali kwa haki aliyohesabiwa kwa imani. Kwa hiyo ilitoka katika imani iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa Torati tu, ila kwa wale wa imani ya Ibrahimu, aliye baba yetu sisi sote, mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Neno la Bwana.
Umemtawaza mwanao juu ya kazi za mikono yako. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Wewe umeuweka utukufu wako mbinguni, vinywa vya watoto wachanga na wanyonyao.
Umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vyote chini ya miguu yake.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ya Injili ilivyoandikwa na Luka.
Sura ya 12 aya ya 8 hadi ya 12. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, nami nawaambia, kila atakaye nikiri mbele ya watu, Mwana wa Adamu naye atamkiri yeye mbele ya malaika wa Mungu. Kunikana mbele ya watu, huyo atakanwa mbele ya malaika wa Mungu. Na kila mtu atakayenena neno juu ya atasamehewa, bali aliyemkufuru Roho Mtakatifu. Na watakapowapeleka ninyi mbele ya masinagogi na maliwali na wenye mamlaka, msifike jinsi mtakavyojibu au kusema, kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ya wapasayo kusema.
Hilo ndilo neno la Mungu.
Sifa kwako, e Kristo.
Now let me explain some things about demonic altars to you.
Nataka kuelezea kitu kidogo juu ya altare za kipepo
And the reason why it is so important for us
na sababu kwa nini ni muhimu sana kwa ajili yetu
to make it Impossible.
Kufanya yasiyowezekana hizo altare.
See, just as when you go into any church,
Ukienda kwenye kanisa lolote,
the most important and the most sacred, the most holiest place in any church
eneo lolote muhimu sana na eneo takatifu zaidi kwenye kanisa lolote
is the sanctuary.
ni madhabahu.
And in the sanctuary, the most holiest place is the altar.
Na madhabahu, na katika hayo maeneo hilo takatifu, eneo muhimu zaidi ni hiyo altare au madhabahu yenyewe.
Because that is where sacrifices are made.
Pale ndipo sadaka hutolewa.
So if in this place we put this table here,
Tunapoweka hii meza hapa,
it is not so much the table,
wala sio muhimu sana hii meza,
but what the table represents.
lakini hii meza inawakilisha nini?
It is the place where we make sacrifices to God.
Ni pale ambapo tunatolea sadaka kwa Mungu.
So in our families,
Kwa hiyo katika familia zetu
they have planted something in our families.
wamepanda vitu fulani kwenye familia zetu.
Depending on the kind of family you come from,
Inategemeana tu na familia gani unatokea.
it may be a tree, it may be a stone, it may be some mud that they have, some clay that they have made and put somewhere.
Inawezekana kawa ni mti, inawezekana kawa ni jiwe, inawezekana kawa ni udongo au alama yoyote ambayo wametengeneza.
Sometimes they bury them.
Wakati mwingine wanazika hapo.
And generations after would not even remember
Wakati mwingine vizazi vinapita na wala hatuwezi wakati mwingine kukumbuka.
exactly where those things were planted.
Hawezi kukumbuka wapi hasa hivyo vitu viliwekwa.
My dear people of God, the physical things are not important.
Ndugu zangu wana wa Mungu, mambo ya kimwili sio muhimu sana.
It is what it represents in the spiritual
Kile kinachowakilisha hasa katika ulimwengu wa roho, hiki ndicho tunakiongelea zaidi hapa.
that we are talking about. Just as in every, when they create the altar,
Unajua, wanapotengeneza altari au madhabahu,
they ordain a priest
wanapompadilisha padri
to make those sacrifices.
kumfanya awe anatolea hizo sadaka.
In our families too,
Katika familia zetu pia
they have priests, spiritual priests.
kuna makuhani pia. Kuna makuhani wa kiroho,
And the witches are the priests who make those sacrifices.
na hasa waganga au wachawi ndio wanaofanya hizo, tolea hizo sadaka.
So generation after generation after generation.
Kwa hiyo kizazi baada ya kizazi baada ya kizazi.
When one witch dies,
Unajua, mchawi mmoja au mganga mmoja anapokufa, na mwingine anainuka tena kwenye familia na anaendeleza kama yule aliyopita.
another is raised up. And it continues like that. That is why every name that they give to you in your family is important.
Na ndio maana kila jina kwenye familia wanalokupatia wewe ni muhimu sana,
Because names represent something.
kwa sababu majina yanasimama badala ya kitu fulani.
You see, it is not the John or the Ngotis or the which are important. It is what it represents.
Yaani sio swala tu la kuangalia John au Ngoti hapo au na watu wengine, lakini nini hasa kinasimama kwa hilo jina linasimama kwa niaba ya nini?
A name represents your destiny.
Jina lako linawasilisha au linawakilisha hatima yako.
That is why in the Bible, God changed the name of Abram,
Ndio maana kwenye Biblia Mungu alibadilisha jina la Abraham,
which means exalted father,
manake ni baba aliyeinuliwa, na akawa Ibrahimu,
into Abraham, the father of many nations.
kwamba ni baba wa mataifa mengi.
He changed the name of Simon.
Akawa anaandika jina lako kwenye hayo madhabahu.
You see, in Ghana, we don't have altars.
Okay, Ghana hawana hayo madhabahu.
We have pots.
Wana vyungu, hawana hiyo madhabahu kama meza, wana vyungu.
Where the witches, they put blood.
Kwa hiyo wachawi au waganga wanaweka damu kwenye hivyo vyungu.
So they write your name, which represents your destiny,
Kwa hiyo wanaandika jina lako ambalo linawakilisha hatima yako
and put it in the spiritual
Na wanaweka kwenye hicho chungu cha kiroho
with the blood of all the people they have killed.
kwa njia ya damu ya watu wote ambao wamewahi kuwaua.
So in your name is written and put on the family demonic altar.
Kwa hiyo jina lako linaandikwa na linawekwa kwenye madhabahu ya kipepo.
So the witches go and read it
Kwa hiyo wachawi wataenda na kusoma.
and say that this is the destiny that we have prepared for you.
Kwa hiyo wanasema hii ndio hatima yako ambayo tumekuandalia,
And it will follow you.
na itakufuatilia.
We are going to see some of the things that when we bring this kind of altars into families happens to us.
Tunaenda kuangalia baadhi ya mambo ambayo tunapoleta baadhi ya mambo fulani kwenye madhabahu, kwenye familia kuna vitu vinatokea.
And sometimes when they take you to a witch doctor,
Wakati mwingine wanapokupeleka kwa waganga wa kienyeji au kwa sababu yoyote ile,
for whatever reason, the witch doctor also writes your name
kwa hiyo waganga wa kienyeji pia wanaandika jina lako
and puts it on his own demonic altar.
na yeye anaweka kwenye ile madhabahu ya kipepo.
And he connects with the altars in your family,
Kwa hiyo anaunganisha na madhabahu ya kwenye familia yako
and they see what they have to do to you.
na wanaona nini wanapaswa kukufanyia.
I have in my ministry asked some people to change their names.
Katika huduma yangu nimekutana watu nikawaambia wabadilishe majina yao.
If your name is the name of a fetish or a river,
Hii jina lako pengine inawezekana likawa la kitu fulani au la mto fulani.
it means you have been dedicated to that fetish or to that river.
Inawezekana kwamba hilo jina likawa hilo jina linawezekana likawa limewakilishwa kwa mganga au kwenye huo mto.
And so long as you bear that name,
Kwa hiyo kadiri unavyolibeba hilo jina,
you are under the control of the spirits that that fetish priest is using, or the spirit from that river.
yani utakuwa sasa uko chini ya madhabahu ya yule mganga anayetumia au chini ya huo mto,
And they will hunt you.
na watakuwinda.
It doesn't matter whether you are a priest or you are a sister,
Haijalishi wewe ni kuhani au wewe ni mtawa, sisa,
they will hunt you.
watakuwinda.
They will make your life miserable.
Watafanya maisha yako yawe ya mateso.
Can that one send you to hell? No.
Je, hiyo inaweza kukupeleka jehanamu? Hapana.
But it will reduce the quality of life that God has purposed for you.
Lakini inaweza kabadilisha kiwango au ikapunguza kiwango cha Ukristo wako ambao Mungu alikusudia uwe nao.
You will be going from one problem to the other,
Utakuwa unaondoka unaenda kwenye tatizo moja badala ya jingine, kwenye ugumu fulani kwenda kuingia kwenye ugumu mwingine.
one difficulty to the other. Because that is what God, His words have said.
Ndivyo Mungu alivyosema kwa neno lake, ndivyo alivyosema.
And there is nobody in Africa
Hakuna mtu Afrika hii
who can tell me that to the fourth or the fifth generation
kwamba anaweza kaniambia kwamba kwa kizazi cha 4 mpaka cha 5
there is no demonic altars in his family.
kwamba hakuna madhabahu ya kipepo kwenye familia yake.
Deuteronomy chapter 28.
Kumbukumbu la Torati sura 28,
From verse 15 to the end, which is verse 68. It is too long for us to read, but I have summarized those things which the Lord says, if we don't destroy the demonic altars in our families, they will come upon us.
Kumbukumbu la Torati sura 28 aya 15 na kuendelea. Hatutasoma yote, nimeifupisha tu katika maelezo kwamba kama hatutazingatia yote yanaweza katukujia kwenye maisha yetu.
The Lord says from in verse 15
Bwana anasema kuanzia aya ya 15
that if we do not obey his commandments
kwamba kama hatutatii amri zake
and rid ourselves from all idols,
na kujiondoa na kujiongoza wenyewe kwa kuabudu miungu,
he says all these curses will come upon you
anasema laana hizi zote zitakujilia
and they will overtake you.
na zitakupeleka au zitakupata.
He said, And these are the curses from verse 16 to the end, verse 68. He has many, many curses. I have just summarized it into 10. Maybe there are more.
Inawezekana zikawa ziko nyingi sana, lakini nimefupisha kwenye laana kama 10 hivi. Inawezekana ni nyingi zaidi.
See, when we involve ourselves in idol worshiping,
Unajua, tunapojiingiza wenyewe katika kuabudu miungu au sanamu,
when these things are in our families,
haya mambo yanapokuwa kwenye familia zetu,
number one, mental and emotional sickness.
jambo la kwanza hasa magonjwa ya ukichaa, yani uenda wazimu,
Your mind would never be free.
Ufahamu wako mara zote hauwezi ukawa huru.
And always things will happen to you that will make you sad, that will make you angry, that will make your life miserable.
Kuna vitu vitakufanya mara zote uwe na maisha ya uchungu, uwe na huzuni na uwe na maisha ya ovyo.
For lack of time, we'll go fast, fast. We won't explain it more.
Hatutaeleza sana, lakini kwa ajili ya matatizo ya akili.
Point number 2.
Jambo la pili,
Repeated and chronic sickness.
magonjwa ya kudumu ya kujirudia rudia.
See, those kind of sicknesses that come and no doctor can cure.
Yale magonjwa ambayo yanakuja lakini hakuna tabibu anayeweza kukuponya.
You go to the hospital, the doctor says there is nothing wrong with you.
Unaenda kwa madaktari, madaktari wanakuambia hauna tatizo lolote.
Even if the doctor sees it, he gives you medicine and no medicine can cure it.
Wanakupa pengine hata dawa, lakini hizo dawa hazikuponyi.
You go from doctor to doctor to doctor to doctor.
Unaenda tabibu mmoja mpaka tabibu mwingine.
All prayers have been said for you,
Kila sala ambazo zimewahi kusaliwa kwa ajili yako ina bado uko pale pale ulipokuwa.
and you are still where you are. And every type of sickness that comes into the community, you get it.
Na kila aina ya magonjwa yanayojilia kwenye jamii na wewe unayapata hayo magonjwa.
Number 3,
Jambo la tatu,
barrenness
kukosa ugumba au tasa.
and tendency for you to miscarry your babies.
Wakati mwingine mimba kutoka kwa mimba,
You are married.
umeolewa,
The doctor said there's nothing wrong with you, that there's nothing wrong with your husband.
wanakwambia hauna tatizo wewe mama, wala mume wako hana shida hiyo,
No matter how much you try, you are not going to get a baby.
lakini kila unapojaribu haupati mtoto.
When also you are fortunate to get pregnant,
Wakati mwingine inakuwa ni ngumu kupata ujauzito.
3-4 months you miscarriage.
Unaweza kupata ujauzito baada ya miezi miwili mitatu, ujauzito unatoka.
You spend money on money, hospital on hospital, nothing. You are not getting it.
Unatumia pesa kwenda hospitali moja baada ya nyingine, hakuna kinachotokea.
You have all the money to look after children,
Una pesa zote za kuwahudumia watoto wako, lakini hata mmoja mtoto humpati.
but you are not getting even one. Not even one. Those who don't have the children are getting children.
Wale ambao hawana pesa wanapata watoto.
And related female problems
Yaani
like fibroid. There is also
matatizo fulani ya kina mama, kwa mfano kama uvimbe kwenye mfuko wa kizazi, maeneo kama hayo.
you menstruate and you are having menstrual pains.
Wakati mwingine pengine mtoto mimba hazitungwi katika mfuko wa uzazi, ziko nje.
Number 4,
Jambo la nne,
marital and family problems.
matatizo ya kifamilia na ndoa. Matatizo ya kifamilia pamoja na ndoa.
You have every quality to get married,
Yaani una kila kiwango cha wewe kupata kuingia kwenye ndoa, uolewe au uoe, lakini hauowi wala huolewi.
but you can't get married. You get children with about 100 men,
Unaweza ukapata mtoto pengine karibu na wanaume 100, lakini hakuna mmoja anayeweza kukuoa.
but nobody will marry you. You'll be breeding children with all the women who come your way,
Unaweza ukaleta watoto kwa kila mwanamke anayekujilia ukapata watoto,
but none of them will want to marry you.
lakini hata mmoja wao havutiki aolewe na wewe.
You marry, and before you are aware, another person has come to take your husband away from you.
Pengine unaingia kwenye ndoa kabla hamjafika kwenye altari kubariki ndoa yenu, mtu mwingine anachukua mume wako.
And Marriage and divorce. You marry within a few months, you are divorced.
Kwa mfano kuoana na kuachika au kuachana, tupeana talaka.
I know of somebody who 1 week after they married, the marriage broke down. 1 week.
Nilimuona mtu mmoja ambaye namfahamu, baada ya kufunga ndoa ndani ya wiki moja ndoa ilivunjika.
And the man, you are not satisfied with one woman.
Wanaume hamlizikagi na mwanamke mmoja.
You want to marry all the women in this room.
Sasa unataka kuoa wanawake wote walioko hapa ndani,
And it will not even be enough for you.
na hata unaweza kuona bado haitoshi kwako.
Then continuing financial problems.
Yaani mwendelezo wa tatizo la uchumi.
That is what we call the spirit of poverty.
Ndio maana tunaita roho ya umaskini.
You see, when the roho of maskini is on a life, he didn't hear it. He didn't hear. Okay, let me say it in English. I'm saying that when the roho maskini is in your life,
Ningetafsiri Kiswahili, ndio maana nimeshindwa kuelewa. We? Aha. Wakati roho ya umaskini ikiwa kwenye maisha yako,
it doesn't mean that you don't have money at all.
haimaanishi kwamba hauna pesa kabisa.
They will pay you 20 million Tanzanian shillings a week.
Wanaweza kukulipa milioni 20 pesa ya Tanzania kwa wiki moja,
But at the end of the year, if they ask you, what did you use all those money for?
lakini mwisho wa mwaka wakikuuliza kwamba hii pesa yote uliitumia kwa ajili ya kitu gani,
You can't say that I bought this or I bought that.
yaani huwezi kuonyesha kwamba nimenunua hiki au nimenunua kile.
You'll be using money just like that.
Unaweza kutumia pesa yani kwa ovyo ovyo hivi na kutawanya tawanya.
Sometimes they will also make sure that you become really, really poor.
Wakati mwingine anaweza kukufanya ili uwe kweli masikini wa kutupwa.
You will have to beg before you get something to eat.
Unapaswa uoe omba omba kabla ili upate kitu cha kula.
You have all the degrees in the world,
Una shahada zote za dunia hii,
but nobody wants to employ you.
lakini hakuna mtu anayetamani kukuajiri.
It is just because the spirits in your family
Hii ni kwa sababu roho kati iliyoko kwenye familia yenu inakufanya wewe uwe maisha yako yawe ya mahangaiko.
are making sure that your life becomes miserable. And for many of us, we are paying spiritual debts.
Kwa wengi wetu hapa tunalipa madeni ya kiroho.
The ancestors have made a lot of debts in the family,
Wahenga wetu wameacha madeni ya kutosha kwenye familia.
and we are the ones who are paying them
Sasa sisi ndio tunayelipa hayo madeni kiroho.
spiritually. There are some of you here who I know, you put money here,
Kwa watu wengine hapa mko hapa ambao mnajua mnaweka pesa hapa,
you are the only person in your room.
yaani ni wewe peke yako kwenye chumba
You are always holding your key.
na mara zote una ufunguo mfukoni, lakini kabla hujaondoka,
But before you go, a lot of the money has been taken away from where you put it.
lakini pesa nyingi imeibiwa kutoka pale ndani
And you don't know who took it.
na haujui nani aliyechukua hiyo pesa.
Let's go on. Number 6.
Wacha tuendelee. Na namba 6.
Vagabondism. Vagabond. Vagabond means somebody who cannot stay in one place.
Roho ya kutangatanga.
You stay in Dar es Salaam here
Yaani unaweza ukawa hapa Dar es Salaam kwa miezi 3.
for 3 months. Then you go to Kigamboni.
Aha, this is the same Dar es Salaam.
Where is
Of course, yes, but you can shift one place to another place.
yes, okay.
Yeah, of course.
Ubungo. You are in Ubungo here.
Yes. Uko hapa Ubungo, alafu Kigamboni.
Then you move.
Alafu mara kidogo uko Kawe, au uko kwa Azizialo au Manzese kwenye vile vibanda. Wewe kila kitu ukiulizwa unasema huko mimi nishawahi kuishi. Huko mimi nishawahi kuishi. Hiyo roho hiyo. Mwenye nyumba hiyo bwana hatuelewani, nafikiri ana roho. Hamna cha roho. Hiyo iko tatizo kwako.
You cannot settle in one work.
Yaani hauwezi kukaa kwenye juma moja, huwezi kukaa mahali pamoja.
You try this work, you stop.
Kwenye kazi moja huwezi kukaa. Unajaribu kazi hii, mara uko kwenye chapati.
You try another work, you stop.
Mara unaanza nyingine unaacha mara vitumbua.
You try another one, you stop.
Nyingine unajaribu unaacha mara matembele.
Hayo matatizo.
Number 7.
Namba 7,
Accident prone.
hasa mtiririko wa ajali za mara kwa mara.
You are so easy in getting accidents.
Yaani kwako wewe ni rahisi sana kukumbana na ajali.
Even when you are eating eggs,
Hata kama ukiwa unakula yai tu, unaweza ukavunja jino lako.
you can break your teeth.
Yaani ni matatizo.
Oh, you haven't seen people like that?
Uliwesha kuona watu wa mtindo huo, anakula yai tu jino linavunjika.
They are falling down the steps, they are slipping, they are falling. Cars are almost hitting them.
Yaani anaweza katembea kidogo tu ameshapinduka, amebinuka pale, ameanguka pale. Ajali, ukipanda gari imeshaingia kwenye matatizo huku na kule.
Everybody will walk on this path.
Mtu yeyote atakayetembea kwenye hii njia,
You walk on it, you fall down 3 times before you get here.
yaani wewe unaweza ukatembea kutoka pale mpaka hapa mara tatu naanguka kabla hujafika hapa.
Number 8.
Jambo la 8,
See, there are some families where nobody dies a very simple death.
yaani kuna baadhi ya familia hakuna mtu anayekufa kifo cha kawaida.
Nobody in the family will say that I am dying, I'm in my bed, I'm dying, I'm dying, I'm dead. Nobody.
Hakuna mtu kwenye familia ambaye yuko chumbani kwake au kitandani kwake akasema nakufa, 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 hakuna.
A car will hit somebody.
Yaani gari itamgonga mtu,
Another person will fall from the roof and die.
mwingine ataanguka kutoka kwenye paa na kuanguka, na mwingine atajinyonga,
Another person will commit suicide. Another person is eating and then the food will choke the person and then he dies.
mwingine anakula tu chakula, chakula kinampalia, alafu mtu ndio anaye ndio kwa heri.
And nobody dies at what we call ripe old age.
Yaani hatuwezi kusema kwamba kipindi cha kuvunwa, hakuna mtu anayekufa kipindi kile cha mavuno kwamba au umri wa utu uzima. Bado wachanga wengi tumewazika.
Number 9.
9.
Illegitimate children.
Ni nini hiyo kote?
No, it's like nobody, it's like most members of the family don't get married before they give birth.
Okay, watoto wasiokuwa hatari, yani wasiokuwa halali, sio samani. Yaani kwamba hakuna mtu ambaye anapata watoto kwenye ndoa, ila nje ya ndoa tayari watu wana watoto.
Almost everybody in the family will give birth outside of marriage.
Kila mmoja kwenye familia atazaa mtoto nje ya ndoa.
And there is a curse on all the children because of that.
Na kuna changamoto au matatizo mengi juu ya kwa sababu ya hizo ndoa. Okay, kuna laana ya watoto wengi kwa sababu wamezaliwa nje ya ndoa
Whether they are men or women, they will also be giving birth outside of marriage.
au nje ya ndoa.
That is why these days there are so many abortions taking place.
Ndio maana kwamba kuna utoaji mimba wa kutosha ambao unaendelea.
You see, when we begin to do that, and at first, Deuteronomy chapter 23, verse 2.
Katika Kumbukumbu la Torati 23 aya ya 22.
Oh, wait, let's go. Time is gone, so
Okay, sawa sawa. Muda umekwenda, mtajisomea nyumbani.
you just write it and go and read.
Wewe utasoma nyumbani ukienda nyumbani.
Deuteronomy chapter 23. The Lord says that no bastard should enter the congregation of the Lord. Anybody who is born outside of the marriage,
Mwana yoyote aliye haramu asiingie kwenye kusanyiko la Mungu.
let me tell you one effect of that.
Ngoja niwaambie moja ya madhara, dhara mojawapo.
Most of us who are born outside of marriage,
Wengi wetu ambao tumezaliwa nje ya ndoa,
whether we are sisters or we are priests,
uwe ni kuhani au uwe ni mtawa wa kike wa kiume,
especially we sisters and priests,
hasa nyinyi watawa wa kike na wapadi na watawa hapa,
it affects our love for God.
inaathiri upendo wetu kwa Mungu.
You want to give your whole life, your whole...
Hii ndi
Most of us who are procuring abortion after abortion after abortion,
Wale wengine ambao tunaendelea pengine utoaji wa mimba moja baada ya nyingine,
I wish we will have time to talk about it.
nafikiri tutapata muda tuongelee juu ya hili.
The dangers in it.
Yaani hatari iliyoko ndani yake.
The dangers in it.
Hatari iliyoko ndani yake.
Number 10.
Jambo la 10.
You see how some people in some families, almost everybody drinks his head off.
Angalia baadhi ya familia, kila mmoja ni kama ni mnywaji au anakunywa
Or they are thieves.
au ni wezi.
Or some of them, their lives, no matter you give them all the money in the world, they will never be able to use it for anything.
Yaani wengine unaweza ukawapatia hata kukusanya pesa zote za ulimwengu huu, hawataweza kufanyia kitu chochote.
They may be very intelligent,
Wanaweza wakawa na uwezo mkubwa wa kiakili,
but they will never finish even secondary school.
lakini hawawezi kumaliza hata pia sekondari.
They are fighting everything and everybody.
Wanakuwa wanapambana na kila kitu na kila mmoja.
We have taken them to priests, to pastors, to the witch doctors. Nothing is happening.
Tunawapeleka wao watu pengine kwa mapadri, kwa madaktari na kwa waganga kienyeji, lakini hakuna mabadiliko.
They are taking drugs and all the bad life that we can think about.
Wanatumia madawa, maisha yote mabaya ambayo tunaweza tukayafikiria.
If they are women, they will beat up their husbands.
Kama ni wanawake watapiga mwanaume, unasikia mama na boksi mwanaume ngumi, wala oh chocho okay.
And then the men will be beating their wives.
Sio mchezo. Unakuta mwanaume anampiga mke wake.
They won't work to feed them. They won't do any work in order to take care of their family.
Okay. Yaani hawawezi kufanya kujishughulisha na chochote ili wahudumie familia.
And such men, they get a lot of children. We don't even understand it.
Yaani unajua hawa baadhi ya watu kama hawa wana watoto wengi, utafikiri kuku au bata wanakuja nyumbani namna hii. Lakini hawafanyi shughuli yoyote.
You see, all these things
Haya yote haya.
are beyond us.
Yaani haya
It is because there is some demonic altar in the family.
ni kwa sababu kuna aina ya madhabahu fulani ya kipepo kwenye familia.
So maybe the Lord is calling you
Pengine Bwana anakuita wewe uweze kuwa Gideoni kwenye familia yako, kuangamiza hizo madhabahu.
to be the Gideon in your family, to destroy those altars. And from here, that is why we are celebrating this Mass.
Na kutoka hapa ndiyo maana tunasoma hii misa.
It is only in the Mass
Ni kwa njia ya misa tu
that the blood of Jesus and the power of the crucifixion of Jesus
ndipo pale damu ya Yesu na nguvu ya kusulubiwa kwa Yesu Kristo
can destroy those altars.
inaweza ikaangamiza hayo madhabahu.
So you are going to call on the blood of Jesus
Kwa hiyo tutaenda kuitia damu ya Yesu kuweza kufunika hizo madhabahu,
to cover the altar. So when the witches go there,
ili kwamba waganga wachawi wakienda pale,
the blood of Jesus will frighten them.
damu ya Yesu itawaondoshea mbali
And they cannot sacrifice anything
na hawatatolea sadaka ya kitu chochote
to the any evil spirit.
kwa yale mapepo.
That is the beginning of the destruction of the altars.
Hapo ndio mwanzo wa kuweza kuangamiza au kuleta kuchanganyikiwa kwa hizo madhabahu za kichawi.
Are we ready for that?
Je, tuko tayari kwa ajili ya hilo? Karibu mkuu.
So now let us stand. And we are going to pray.
Tusimame na tunaenda kuomba. Simama katika hali ya ujasiri, simama, simama, simama kama askari.
You are praying not only for yourself,
Hauendi kujiombea wewe mwenyewe tu, lakini unaenda kuombea familia yako.
but for your whole family.
Na mimi nitaombea familia yangu. Usisubiri kuombewa, wewe ndio unaenda kuombea. Amina.
And my dear holy people of God,
Na wapendwa watu wa Mungu,
if you are not ready for this,
kama hauko tayari kwa ajili ya maombi haya,
don't pray with us.
usiombe pamoja na sisi. Nyamaza kimya, kaa chini.
Because if you pray to destroy those altars
Kwa sababu ukiomba ili uangamize hizo madhabahu,
and you want to do the very things that they are doing,
alafu hapo unataka urudi uendelee kufanya matambiko na mazindiko yale yale,
they are coming to attack, they are coming to attack you, they are coming to attack you.
yatakuja kukushambulia. Kama ukiomba jua umeacha, mwambie jirani yako, ukiomba jua umeacha. Amina.
So you see, the church teaches that
Kanisa linatufundisha
during the offertory rite,
wakati wa mageuzi
this is where the angels, our guardian angels,
ndio mahali ambapo malaika wetu walinzi
take our, together with the bread and wine that the priest is going to offer,
pamoja na ile mkate na divai ambayo padre anaenda kutoa,
he takes our petitions
huwa anachukua pia maombi yetu
to the altar on in heaven.
anapeleka pale kwenye madhabahu ya mbinguni. Si mnajua ule wimbo malaika? Haya basi.
So
Kwa hiyo
during the consecration,
sikiliza kwa makini, kama unaweza kuandika pointi utaandika pointi. Hiki kipindi muhimu sana. Wakati wa mageuzi,
listen to, because at that time nobody is going to tell you anything.
Sikiliza kwa makini, kwa sababu wakati ule ukifika hatutakwenda kukuambia kitu kingine cha kufanya.
At the consecration of the bread,
Wakati mkate ukiinuliwa juu,
you are going to pray like this.
utakwenda kuomba namna hii:
Lord Jesus Christ,
Bwana Yesu Kristo,
I am taking all the demonic altars
ninaleta madhabahu zote za kipepo
and everything that they use in making sacrifices
na chochote kinachotumika kutolea sadaka
and my name that is on the altar,
na majina yangu yaliyoko kwenye yale madhabahu,
and I'm nailing it on your cross.
na nayapigilia msalabani kwako.
At the consecration of the wine,
Unataka nirudie? Okay, wakati wa mageuzi ya mkate unasema, Bwana Yesu, ninaleta nini?
I'm taking all the demonic altar
Naleta madhabahu zote za kipepo kwenye familia yangu.
and the name of
Wakati huo ukiweza uwe kutengeneza image, kutengeneza picha zile mahali mnapofanyia matambiko, yani unapeleka pale, unapeleka pale. Amina. Madhabahu zote za kipepo kwenye familia yangu na majina yangu iliyoko kwenye ile madhabahu
I'm nailing it on your cross.
napigilia msalabani kwako. Amina.
At the consecration of the wine,
Wakati wa mageuzi ya kikombe cha damu ya Yesu,
Lord Jesus Christ,
sema Bwana Yesu Kristo,
I'm pouring your blood
ninamimina damu yako madhabahu ya kipepo iangamize
on every demonic to destroy them. And I'm preventing any witch
na ni wachawi wote
from attempting to use that altar again.
kujaribu kutumia hiyo madhabahu tena.
You remember in Joshua chapter, okay.
Let me repeat. Kwa hiyo cha muhimu hapo unafanya hivi, wakati kikombe cha divai kiinuliwa, unaomba damu ya Yesu imiminike kwenye ile madhabahu zote za kipepo kwenye familia, na unazuia machawi, makuhani wa kipepo, waganga, wazee wale wa mila wasiweze kuitumia tena hiyo madhabahu. Amina. Kwa namna nyingine una expire, unafanya expire.
See, in Joshua chapter 6,
Kwenye Yoshua sura 6
verse 7,
6
Joshua put a curse on the city of Jericho.
kwenye
Of his first child,
atakayejenga ukuta huu atakufiwa na mtoto wake wa kwanza, ataweka msingi wa kufiwa na mtoto wake wa kwanza,
he will lay the foundation. And when he has finished building the city,
na atakapomaliza kujenga ukuta
his youngest son will die.
mtoto wake wa mwisho atakufa.
If you go to 1 Kings chapter 16, verse 34,
Ukienda kwa Wafalme wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 34 utaona kilichotokea pale.
you there. So if you bring Whatever you say must happen to you.
Chochote utakachosema lazima kitokee.
You pray that in faith, it will happen.
Ukiomba kwa imani itatokea.
It will happen.
Itatokea. Lakini usije ukaomba wafe, omba wasifanyikiwe.
So now let us pray. Let us put our intentions before the Lord.
Kwa hiyo sasa tuweke maombi yetu mbele za Bwana. Tuna sema Bwana Yesu, ninawaleta. Okay, kabla tujasema, kuna wakati mwingine muhimu sana, ni wakati padre anaandaa madhabahu, wakati wa matoleo, ni wakati wa kupeleka maombi yako mbalimbali. Sio leo tu na kila wakati, lakini sasa tunaanza kufanya. Bwana Yesu, ninawaleta wanafamilia yangu walio hai au waliokufa, waliofuata nguvu za giza, waliotambika, wachawi na waganga, ninawaweka madhabahuni kwako. Anza kuwapeleka madhabahuni. Kama inavyoandaliwa naona nawapeleka. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninawaleta wa familia yangu, upande wa baba yangu na upande wa mama yangu, ambao wako hai au waliokufa, wanaoendelea na matambiko na mazindiko, wanaoendelea na uchawi na ushirikina, wanaoendelea na uganga, ninawaweka madhabahuni kwako Bwana, nikiharibu nguvu zao. Madhabahu na neno lako limesema kila ipigwe kwa jina la Yesu. Kila ushirikina, maandiko mazima na mahali popote inapotaja jina langu kwenye madhabahu za kipepo, ninayaweka madhabahuni kwako Yesu, katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, ninaleta nadhiri zote, maagano na makubaliano yote yaliyowekwa na wahenga wangu upande wa baba na upande wa mama, ili yanipate mimi au chochote kilichoingizwa kwenye familia yangu, maneno yote yaliyotamkwa kwenye familia yangu kuashiria kujiweka wakfu kwa familia yangu, upande wa baba na upande wa mama. Haya, peleka madhabahuni vile viapo vilivyofanyika, yale maagano yaliyofanyika, viapo. Tulikumbuka Mwalimu Pasco alisema kuhusu viapo vilivyofanywa na wanafamilia. Peleka viapo vya umaskini vilivyowekwa kwenye familia, kwamba hakuna endelea kwenye familia, fanya hivi. Viapo vya matambiko na mazindiko. Peleka viapo vya kutokuoa, kuolewa kwenye familia, viapo vya kutokukua kiroho na kudumaa kiroho, viapo vya aina yoyote, maagano ya aina yoyote. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, maagano na makubaliano na mikataba yoyote iliyo kwenye familia yangu, upande wa baba na upande wa mama, ambayo inadai haki kwa ajili yangu na watoto wangu na wajukuu wangu, ninayafuta kwa damu ya Yesu na naweka hapo madhabahuni kwako Bwana, ukapata kwenda kuyavunja. Enyi malaika wangu, kusanya viapo vyote vilivyowekwa kwenye familia yangu, ninavyovijua na nisivyovijua, ninavibomoa na kuviweka vikapata kuharibika, visiwe na nafasi tena katika maisha yangu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu ninaweka viapo vyote hivyo katika jina la Yesu. Amen. Sema Bwana Yesu, ninaweka madeni yote ya kipepo ambayo ninadaiwa, aidha madeni ya pombe au hela au chochote, haki yoyote ambayo wahenga wangu waliwapa shetani juu ya maisha yangu, na ile siku saa na wakati ambapo makubaliano hayo yaliyofanyika na mwanafamilia yeyote kwenye mwanafamilia yeyote ambaye ni mchawi au mipango yoyote ya kipepo kwenye familia yangu, naiweka madhabahuni. Ingia kwenye maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaweka haki yoyote ya kipepo ambayo wanayo juu yangu, naweka madeni yote ya kipepo ambayo ninalipa katika jina la Yesu, na naweka madeni hayo madhabahuni. Pale msalabani Yesu Kristo alisema imekwisha, na madeni yote nimelipiwa. Kwa hiyo madeni ya ulevi, madeni ya magonjwa, madeni ya fedha juu ya maisha yangu ninayapigilia msalabani, juu ya maisha ya ndugu zangu, juu ya maisha ya wanafamilia yangu ninayapigilia msalabani kwa damu ya Yesu. Madeni yote, weka madeni yote ya magonjwa, wa uchawi wowote, maagano yoyote Yaliyokubaliwa juu ya kutesa familia yangu na waganga, ninayapigilia msalabani. Watoto wangu hawatadaiwa tena na mapepo, watoto zangu hawatadaiwa na mizimu. Kwa damu ya Yesu ninaweka msalabani na yote imekwisha. Ninaweka ile siku, saa na wakati ambapo haya makubaliano na hivyo viapo vilifanyika, ninaviweka madhabahuni kwa Yesu, kwa damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Ninaweka madhabahuni hayo yote katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninaweka mipango yote ya wachawi juu yangu, mipango yote ya waganga juu yangu na familia yangu na watoto wangu na wajukuu yangu, mipango ya mizimu juu yangu, watoto wangu, familia yangu na wajukuu wangu, juu ya kila kitu changu, ninaweka juu ya ndugu zangu, ninaweka wote madhabahuni katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Okay, chukua fedha yako ya sadaka sasa. Anza kumwambia Bwana kile nilichosema, kile nilichokitamka juu ya maombi yangu haya leo, ninakiweka kwenye sadaka hii. Nina asha zinawatoke vitu pia. Ninaweka sadaka hii na kila kitu nilichokitamka. Ombea, ombea, chukua karatasi yako ile ya maombi, utakuja utaweka hapa madhabahuni sadaka na karatasi ya majina. Kabidhi majina yako na karatasi ya majina madhabahuni na sadaka yako hapa madhabahuni. Asha, hatutakaa mbele, wataweka tu madhabahuni na kuondoka. Endelea kuomba na kwaya, naomba wimbo wa huduma tafadhali, haraka haraka. Endelea kuomba. Bwana Yesu, nakabidhi familia yangu, watoto wangu na maombi yangu yote niliyoomba kupitia sadaka hii. Wewe Mungu ambaye unakumbukaga sadaka, ninaomba utakapoikumbuka sadaka yangu hii ya leo, wakapate kukumbuka maombi yangu kwamba nimejikabidhi mimi na nyumba yangu kwenye madhabahu hii. Bwana, ninakabidhi familia na sadaka hii ya kujikabidhi madhabahuni ndio sadaka iliyo bora zaidi niliyokutolea wewe Mungu wangu wa kweli, ndio sadaka ambayo ninakutolea wewe Mungu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Omba, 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 kabidhi kila kitu. Kabidhi watoto wako, ndugu zako, jamaa zako kwenye madhabahu ya Bwana, waambatanishe na sadaka, kama vile ambavyo Ibrahimu alipokuwa anataka kumtolea Isaka, lakini na Bwana akajitolea kondoo. Baba, ninakabidhi nyumba yangu, mimi na nyumba yangu tunasema tutamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu, watoto wangu watakuwa watumishi, wajukuu wangu watakuwa watumishi. Wewe Bwana unayebariki vizazi elfu elfu vya wale wakupendao, bariki vizazi vyangu elfu elfu Bwana. Bariki watoto ambao hatujawaona, bariki ndugu zetu ambao hawako hapa, bariki vitukuu ambavyo hatujaviona. Bariki Bwana, bariki Mungu mfalme wa mbinguni. Bariki Mungu mtakatifu, bariki kila kitu changu Bwana. Bariki wewe mtakatifu wa Israeli, bariki wewe Mungu tunapokuja kukabidhi madhabahuni kwako. Bariki mtakatifu, kwa maana wewe ni Mungu unayeweza. Bariki Bwana wa majeshi. Karamashandara bakura basandara makuria. Wakati ukija endelea kuomba, wakati ukija endelea kuomba. Ramasa Baba, ninakabidhi Bwana, ninakabidhi Mungu mfalme wa mbinguni.
Yesu, damu ya Yesu,
Karibu. Yes.
damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema.
Njoo na sadaka yako na